بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira tulimaliza katika kikao kilichopita kuzungumzia hadithul fil, tukio ambalo lilitokea wakati wa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. Tukagusia kuwa kabla ya tukio hilo tulizungumzia tukio la kuchimba upya kisima cha Zamzam na tukaeleza kuwa kisima cha Zamzam ilikuja wakati kikawa kimefunikwa, kikakaa muda mrefu sana kikiwa kimefunikwa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kile kisima kifukuliwe tena, aliota Abdul Muttalib akaelekezwa katika sehemu kilichokuwapo kisima cha Zamzam. Alipojua ukweli wa ile ndoto, akaenda katika ile sehemu akachimba, na kweli akakipata kisima cha Zamzam, kwa kikarudi upya kuanza kutoa maji. Na alipokipata kisima cha Zamzam, Makuraish walizozana naye na kuvutana naye katika usimamizi wa kisima hiki, na ni kisa kirefu tumekieleza huko nyuma. Abdul Muttalib wakati huo alikuwa na mtoto mmoja peke yake ambaye ni Al-Harith, ndiye alikuwa mtoto wake mkubwa. Baada ya tukio la Zamzam, Abdul Muttalib alihisi udhaifu sana, sababu hakuwa na watu wenye kumnusuru katika jambo lake. Ana mtoto mmoja. Fanadhara lillahi ta'ala la in wulida lahu 10 banin thumma balaghu ma'ahu hatta yamna'uhu layanharanna ahadahum 'inda al-Ka'ba. Akaweka nadhiri kwa Allah kuwa akipata watoto 10 wa kiume wakuwe vijana ambao waweza kumuhami baba yao, basi mmoja wao atamchinja katika al-Kaaba. Hachinji ng'ombe wala mbuzi, atamchinja mtoto wake katika al-Kaaba. Wa fi'lan yuqaddiru Allah ta'ala lahu dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akamkadiria hilo jambo. Wayurzaqu 10 abna ghair albanat, Allah subhanahu wa ta'ala akampa watoto wa kiume 10 mbali na wa kike. Alikuwa na wa kike na wa kiume, akampa watoto wa kiume 10, na nitawataja kwa majina hapo mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza, kwa hivyo nitakaowataja ambaye si baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa nani? Ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Al-Harith ambaye tumemtaja, wa huwa akbaruhum, ambaye ndiye wa kwanza mkubwa. Wa ummuhu Safiyatu bintu Jundub, na huyu mama yake aitwa Safiya bintu Jundub. Wa pili Az-Zubair ambaye ni katika ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ummuhu Fatima bintu Amr ibn Aid al-Makhzumiyya. Watatu ni Abu Lahab Abdul Uzza, wa ummuhu Aminatu bintu Hajar. Na Abu Lahab ndio yule tabbat yada Abi Lahab wa tab aliyetajwa katika Surat al-Masad, ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni mkubwa wa baba yake. Na wanne Al-Muqawwam wa ummuhu Halatu bintu Wuhaib. Watano Dhirar wa huwa shaqiq al-Abbas wa ummuhu Natla. Huyu Dhirar na al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, baba mmoja mama mmoja, au wawili baba mmoja mama mmoja. Huwezi kuwa na watoto wengi namna hii kwa idadi hii na kuna na wakike kisha una mke mmoja, haiwezekani. Wako watu wana watoto wengi, waweza kuwa na watoto 30, 35. Sasa watu wengine akiambiwa una watoto wangapi? Mimi nina sahibi yangu namjua ana watoto 42, yuko hai sasa. Sasa watu wakimuuliza una watoto wangapi, asema 42, mtu yashtuka. Usishtuke, ana wake wanne. Si ajabu kwa mwaka mmoja apata watoto wanne. Kama mwanamke mmoja kwa miaka miwili apata mtoto mmoja ama mitatu. Kwa hiyo hapa tuwaona ni wengi kwa sababu mama zao walikuwa ni wengi. Wa sita Abu Talib. Abu Talib ambaye ndiye babake nani? Ali ibn Abi Talib, pia ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Talib wa ummuhu Fatima bintu Amr ibn Aid al-Makhzumiyya, ambaye huyu ndiye mamake Zubair. Kwa hivyo yeye na Zubair walikuwa ni ndugu kwa baba na mama. Wasaba alikuwa aitwa Jahlun, yuqalu Jahlun au Hajlun, yoyote katika majina, Jahlun au Hajlun. Wa ummuhu Halatu bintu Wuhaib, na huyu pia mamake ni Hala, atakuwa ndugu yake Al-Muqawwam. Wanane Abdullah, na Abdullah ndiye babake nani? Babake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah walidu Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa huwa shaqiqu Abi Talib wa Zubair. Na babake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Talib mama yao ni huyu mmoja. Hawa ni ndugu wa baba na mama pamoja na Zubair, watatu. Mama yao ni mmoja, hawa wengine ndugu zao kwa baba. Kadhalika katika watoto wake Hamzatu radhiyallahu anhu, ambaye aliuawa katika vita vya Uhud kama tutakavyoona mbele insha Allah. Hamza ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ummuhu Halatu bintu Wuhaib. Na wakumi ni Al-Abbas radhiyallahu anhu, wa ummuhu Natlatu. Kwa katika hawa ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza na Al-Abbas walikuwa ni Waislamu, walikufa katika Uislamu. Na Abdullah baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndugu yake Abi Talib, ambao mama yao ni Fatima bintu Amr ibn Aid al-Makhzumiyya. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib asgharu auladi Abd al-Muttalib. Na huyu Al-Abbas ambaye ni babake Abdullah ibn Abbas, habr hadhihi al-umma, yule mwanachuoni mkubwa mufassir wa Quran katika masahaba, huyu ni baba yake Al-Abbas. Yeye ndiye alikuwa mdogo kabisa katika ndugu zake wa kiume wote, yeye ndiye alikuwa mdogo.
Ibn al-Athir katika kitabu chake Usd al-Ghaba, Usd jam'u asad, na pia jamu ya asad yaje usud, wakati mwingine sema usd. Alipokuwa awazungumza masahaba, kile kitabu akakiita Usdul Ghaba, simba wa nyika, awazungumzia masahaba. Kisha pale ndani akawazungumza sahaba mmoja baada ya mwingine. Ataja asema wakana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib asghara waladi abihi. Kwa hivyo al-Abbas alikuwa ndio mdogo kabisa. Ama tukizungumzia watoto wa kike, fasittun, alikuwa na watoto wa kike sita. Abdul Muttalib watoto wa kiume 10 na wa kike 6, wote ni 16. Wahunna Safiyatu, Safiya ambaye ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Ummu Hakim ambaye ajulikana kama Al-Bayda, wa Atikatu, Atika pia ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Umayma na Umayma, wa Arwa, inaitwa Arwa, wa Barratu. Hawa ni ammati zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma balagha banu Abd al-Muttalib 10, walipofikia watoto wa Abd al-Muttalib 10, waarafa annahum sayamna'unahu, akajua hawa sasa waweza kuwa jeshi, kukitokea jambo waweza kunitetea vijana wangu. Jamaahu, akawakusanya watoto wake wote wale wa kiume 10, akawaita. Thumma akhbarahum binadhrihi, kisha akawaambia, wanangu, kabla hamjazaliwa nyote nyinyi, alikuwepo huyu Al-Harith, mimi niliweka nadhiri nikasema hivi, nikizaliwa watoto 10 wa kiume watakaokuwa kuweza kunitetea mimi, mmoja nitamchinja kwenye Al-Kaaba. Kwa hivyo mmoja katika nyinyi lazima nifanye nini? Nimchinje. Hebu fikiria watoto wako leo, waambie watoto wako, baba tukupeleke Potrizi ama wasemaje? Akili yako itakuwa si mzima. Na kweli, kwa akili gani mtu aweka nadhiri kumchinja mtoto wake? Lakini wakati ule wa jahiliya, wakati wa jahiliya. Sasa wale watoto wamekaa chini pale, awaambia lazima mmoja wenu nimchinje, nishaweka hiyo nadhiri na sirudi nyuma. Wadaahum ila alwafa'i bin nadhri, akawalingania watoto wake wakubali yeye atekeleze nadhiri yake. Faata'uhu, wakamtii katika hilo. Wale watoto wakakubali, sababu kwa wao ni fakhri kwa baba yao kuwa ametekeleza nadhiri. Mahma kan potelea mbali, nani katika sisi wamtaka, mchukue mchinje. Waqalu kaifa nasna'u, kaambia baba yao wataka tufanye vipi? Qala liyakhudh kullu rajulin minkum qidhan thumma yaktuba fihi ismahu thumma atuni, kila mmoja wenu achukue kile kijiti cha mshale kile ambacho kijawekwa manyoya wala kijiti kile, kisha aandike jina lake, kisha nileteeni. Fafa'alu thumma atawhu, wakafanya kisha wakaja kwa baba yao. Fadakhala ala Hubal wa huwa sanamun fi jawfi al-Ka'ba, akaingia kwa Hubal ambaye ni sanamu walikuwa wakiabudu wakati wa jahiliya ndani ya al-Kaaba, itwa Hubal. Na huyu Hubal walikuwa wakijivunia sana Makuraish ili sanamu hili, na ndiyo katika vita vya Uhud kabla ya kusilimu Abu Sufyan akawa yosema a'la Hubal, akajibiwa na Umar radhiyallahu anhu, qala Allahu a'la wa ajal. Aliposema lana Hubal wala Hubal lakum, qala Allahu maulana wala maula lakum. Kwa akaingia kwa huyu Hubal. وقال لصاحب القداح اضرب على بني هؤلاء بقداحهم.
Wa akhbarahu binadhrihi alladhi nadhara fafa'ala ar-rajul. Abdul Muttalib akamwambia bwana mmoja ambaye ilikuwa ni kazi yake kupiga mwazihitaji hizi kama mfano wa ramli hivi, walikuwa wakitia vijiti hivi vijiti vya mshale ndani ya chombo wakitaka kusafiri ama wakitaka kufanya jambo, kisha waandika ndani, kwa mfano Kiswahili nifanye, chingine waandika nisifanye, nifanye nisifanye, kisha vyakorogwa vile vijiti, kisha chatolewa kimoja nisifanye, yualiwacha lile. Unaona? Na hili ni katika yale ambayo Allah ameyaharamisha, wa anta tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Walikuwa wakifanya hivyo, azlam ndio hizi, wakitumia hizi njia katika mambo yao. Akamwambia hebu nikorogee hivi vijiti. Akampa habari juu ya nadhiri yake, lile jina litakalotoka pale, huyo mwanangu itabidi nifanye nini? Nimchinje. Wakana Abdullah ahabba waladi Abdul Muttalib ilayhi, na Abdullah ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio kipenzi cha roho yake. Wakana yaqulu la in surifa an Abdullah fa ana bikhair, ikiwa itaangukia kura kwa asiyekuwa Abdullah mimi sina wasiwasi, lakini ikiangukia kwa huyu nitapata taabu mimi, maana yuwampenda, itakuwaje? Fadharaba bil kharaja alqidhu ala Abdullah, jamaa akapiga zile mwazita ndonga zake zile, akifanya kitoa hivi, yule unayempenda ndio antoka. Hii hapo, yule unayempenda ndio wamchinja. Faakhadhahu Abdul Muttalib biyadihi wa akhadha ash-shafrata, kachukua kwa mkono wake kile kijiti akatoa kisu. Thumma aqbala bihi ila al-Ka'bati liyadhbahahu, alikuwa yuko mkweli kabisa, kamchukua kijana wake anayempenda akamlaza chini kwenye al-Kaaba, anyanyua kisu ataka kumchinja. Famana'athu Quraish. Hii nadhiri ya ajabu mpaka makureish walishtuka, tosh wewe wafanya nini? Wala siyama ikhwatuhu wa akhwaluhu min Bani Makhzum, haswa ndugu zake na wajomba zake wakamzuia, utafanyaje hivyo, utamchinjaje mtoto? Faqala Abdul Muttalib fa kaifa asna'u binadhri, nyinyi mwanizuia nisimchinje, nifanyeje na mimi naweka nadhiri? Yani alikuwa na imani kabisa ya lile jambo ovu yataka kulifanya, lakini jahilia, hajui ni jahilia. Faasharu alayhi an yati arrafatan bilhijaz, jamaa wakamwambia sisi tutakupa njia, kuna kuhani yuko kule Hijaz, nenda kwake. Fayastamiraha, aende akatukue amri kwake, akimwambia amchinje amchinje, ikiwa atamwambia sim amsikilize yule atakapomwambia. Fadhahaba ilaiha Abdul Muttalib. Abdul Muttalib naye pia ndani ya moyo wake asema, si ndo nishapata nafasi, mwanangu huyu nitamsalimisha, maanake ampenda, hataki kumchinja kikweli, afanya tu ili mradi, kwa sababu aweka nadhiri. Kwa hiyo akaenda. Fadhahaba ilaiha Abdul Muttalib, falamma wasala ilaiha sharaha laha tafasil alqissa. Alipofika kwa ile kuhani, na wao walikuwa wakihukumiana mambo yao kwa makuhani, na makuhani walikuwa wakitumia mashetani, majini katika kuamua zile kesi. Ulipokuja Uislamu ukabatilisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata arrafan fasalahu an shay'in, au man ata arrafan fasalahu fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni kufru, sababu hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao walikuwa wakifanya hivi wakati wa jahiliya. Akamueleza kwa ubainifu kabisa kisa chake. Faqalat kam ad-diyatu fikum, akamuuliza kwani fidia ya mtu kuua kwenu ni ngapi? Yani Makuraish, mmoja akimuua mwenzake kwa makosa ama akimuua kwa kusudi, badala ya kisasi akaambiwa alipe Alipe fidia kwa familia yule aliyemuua, huwa mwalipa ngapi nyinyi? Qalu wa asharatun min al-ibil, twalipa ngamia 10. Qalat, yule mama akamwambia, idribu alqidaha ala Abdillah wa ala 10 min al-ibil. Sasa ukirudi kule, chukua hivyo vijiti hivyo vya mshale vile, kisha upige tena ile bao alikuwa akifanya, ufanye tena, lakini weka jina lake na ngamia 10. Bimaana kila ukikoroga ikitokea Abdullah ni ngamia wangapi? 10. Weka tena, koroga, ikitokea Abdullah utalipa ngamia 10, mpaka itokee kwa ngamia, mpaka itokee kwa ngamia. Fa in kharajat ala Abdullah faziduha 10 hatta yarda rabbuhu, mpaka aridhie Mola wake. Sasa Mola wake akiridhia itatokea nini? Itatokea ngamia. Fa in kharajat ala al-ibli fanharuha anhu, ikitoka kwenye ngamia sasa ile idadi ile itakayompita mutawachinja kwa niaba yake, badala yake mtachinja ngamia. Falamma raja'u qarrabu Abdullah wa 10 min al-ibl fakharaja ala Abdullah. Walipofika kule wakaweka, ikitoka jina la mtoto wake, fazadu 10, tayari ilikuwa shaika 10, sio ile ya kwanza, wakaongeza 10, wakawa ngapi? 20. Fakharajat ala Abdullah, tena wakaongeza 10, 30. Falam yazal yazidu min al-ibli 10 10 wala taqa'u al-qur'atu illa ala Abdullah ila an balaghat al-iblu 100 fawaqa'at al-qur'atu 'alayha, ikawa waongezwa wale ngamia mpaka wakafika ngamia 100. Baada ya hapo ndio ikatoka kile kijiti kwa nani? Kwa ngamia, ikawa imesimamia katika 100. Faqalat Quraish, Maquraish walikuwa pale washuhudia, wakamwambia laqad radiya rabbuka ya Abdul Muttalib. Ujinga kweli kweli, sasa hii ndio Mola wako anridhia ewe Abdul Muttalib. Faqala Abdul Muttalib la hatta adrib alaiha bilqidahi thalathan, asema bado sijaridhika mpaka tena nifanye mara tatu ile kura ile kufanya mara tatu. Fafa'ala wa fi kulli marratin takhruju alqidahu ala al-ibl. Sasa zile mara tatu za mwisho zote zikatoka upande wa nani? Wa ngamia. Thumma nuhirat wa turikat la yusaddu anha insanun wala tayrun wala sab'un, wakachinjwa ngamia 100. Anayetaka kula nyama ale, akija mbwa pia kula asizuiliwe, wakija ndege kula usizuiliwe, watu wale tu. Akatoa ngamia 100. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akieleza kuhusu hili tukio asema, kanat ad-diyatu yawmaidhin 10 min al-ibil, ilikuwa fidia ya mtu mwenye kuua badala ya kulipizwa kisasi, anapoua mtu alikuwa alipa ngamia 10 peke yake. Wa Abdul Muttalib awwalu man sanna diyata an-nafsi 100 min al-ibil, na Abdul Muttalib ndiye mtu wa kwanza aliyewekea watu hii njia ya kuwa amemtolea fidia mtoto wake ngamia 100. Fajarat fi Quraish wal Arabi 100 min al-ibil, likawa ni jambo sasa lishakuwa kwa Makuraish, ikawa anayeua sasa iwalipa ngamia 100 badala ya 10, kabadilika. Wa aqarraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ma kanat alayhi. Uislamu ulipokuja ukakiri ili jambo likabaki hivyo mpaka leo, anayeua alipa ngamia 100. Na kuna tafsiri yake, wale ngamia ni wa aina gani kuwalipa ngamia 100. Usione sahali, watu wakaona ni jambo la sahali, wallahi ni jambo zito sana. Na hii haijamaanisha kuwa ngamia 100 tu sintaua tu, hakuna kisasi. Ukiua kwa kusudi utalipwa kisasi. Kisasi na wewe pia utauawa. Ikiwa serikali ya Kiislamu, anayeua yuauawa. Lakini ukiambiwa kwa mfano umeua kwa makosa, ajali ya gari imetokea, Hukukusudia kumuua yule mtu. Katika hali kama hii utalipa fidia ambayo ni ngamia 100. Kuna hadithi mashuhuri sana iliyopokelewa na Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, akainyamazia hii hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana ibnu dhabihaini, mimi ni mtoto wa mababa wawili waliotaka kuchinjwa, yani akusudia Ismail na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Ismail pia kisa chake ni kama hiki, lakini tofauti, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura As-Saffat alimuotesha mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa amchinja Ismail, akamwambia mwanawe inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Alipotaka kumchinja Allah subhanahu wa ta'ala akampa badala yake, fadainahu bidhibhin adhim, badala yake akateremshiwa kondoo akamchinja. Na sote tufahamu kwa Ismail ni katika babu zake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuona ili tukio la kutaka kuchinjwa. Kwa kuna hii hadithi yasema ana ibn dhabihaini, akikusudia Ismail na baba yake, lakini hii hadithi haikuthubutu, sanadi yake haikuthubutu, ingawa hili tukio latajwa katika tarehe kuwa limethubutu. Ile hadithi si hadithi, lakini tukio lilitokea. Na hapa tumalizia kumzungumzia Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakumbusha wale ambao walihudhuria kuanzia mwanzo, ilikuwa hapa tuzungumzia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafikia kumzungumzia Abdul Muttalib. Kinachofuata zawaju Abdullah ibn Abdul Muttalib, tuzungumzia ndoa ya baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio tuingie kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia hapo tutakuwa tumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kupewa utume na matukio yatakayofuata baada ya hapo. Kwa leo tutasimama hapa inshallah. Katika kikao kitakachofuata tutaanza kuzungumzia zawaju Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndoa ya baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.